Alituahidi mambo mengi sana, lakini hayo mambo tunaendelea kuangalia, bado hakuna kitu anayetenda hata kimoja. Kitu tunaomba tu rais aangalie na ajali mwananchi wa chini, sababu alisema atajali mwananchi wa chini, akajiita hustler, na tangu hiyo hustler yake kwa hakika hatuoni uhustler yake, sababu amefanya mwananchi wa chini anaumia sana.
Kuwa mtu genuine, tunaumia, umetusukuma kwa ukuta mpaka hata tunashindwa tufanye aje. Tuko na watoto na kwa shule, wengine wako secondary, wengine wako primary. Saa hii hata kupata hiyo school fees ni ngumu, watu wamesukumwa, government ndio hao hata watu wa county hawalipwi.
Ukifuata hadi ile alituambia siku 100 hakufanya vile alisema. Tuache mambo mingi ya kusema tu ashukishe unga, ashukishe nini, ashukishe nini. Yeye ashukishe tu mafuta peke yake. Mafuta ndio, kwa sababu mafuta ndio ina control kila kitu. Wakenya tunaumia, tuko na watoto. Mahindi sasa kwa imefika 200. Na mtu hawezi kudanganya ati anashukisha unga kama mafuta ingali juu.
Nitatafuta school fees ama nitafute korokoro moja ya kukula? Saa hii kwa siku unaunda shilingi 300 ama 400. Utagawa namna gani school fees na ugawe pesa ya kupeleka mtoto shuleni? Mimi mtoto wangu wa form 3 ameshindwa kwenda shuleni. Hata wa darasa la 8 ameshindwa kwenda, hata wa nursery. Sina vile nitafanya, rais utuokolee.